Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ni kujulisheni biashara ya kufanya ambayo biashara hiyo ukiifanya hutonunua magari mengi wala hutonunua majumba mengi wala hutokuwa milionea wa watu kukuona katika dunia, lakini Allah anasema tunjikum min adhabin alim, adhabu hii ya biashara hiyo itawaokoa na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nikujulisheni biashara ambayo itawaokoa nyinyi na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Basi jawabu lake ni kwamba anasema tu'minuna billahi wa rasuli, kwanza muaminini Mungu na mtume, watujahiduna fi sabilillah, kisha mpigane jihadi, mujitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum, mtoe mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum, jambo hilo kilifanya, khairul lakum, ni bora sana kwenu, in kuntum ta'lamun, lakini kama mnajua, kama mjui acheni. Kwa nini nimeleta aya hii hapa mbele yetu? Tunaiona kuna madrasa hii. Hii madrasa inaitwa Madrasatu Raudha. Madrasa hii ipo Kigamboni. Kutokea feri ni hatua chache sana, hata kilomita 5 ufiki utakuwa umefika kwenye hii madrasa. Ukipita pale Mikadi Beach, kituo kinachofuata kinaitwa Makaburini. Ukiingia kulia unakutana na msikiti unaitwa Masjid Raudha. Nyuma huo msikiti ndo kuna hii madrasa inaitwa Madrasa Raudha. Madrasa hii ina asili, ni madrasa kongwe sana katika mji wa Magogoni, madrasa ambayo inaongoza kutoa walimu na wanafunzi ambao ni wakufunzi. Madrasa hii imeshatoa imamu, maimamu wa misikiti. Yupo kijana ambaye anaswalisha pale pale Masjid Raudha, katoka kwenye madrasa hii chini ya uongozi wa Sheikh Aludini, lakini kwa kuendeshwa na Sheikh ABALQAASIM ambaye mimi hapa ninayezungumza. Madrasa hii asili yake ni madrasa ya kisharifu kwa sababu Sheikh Aludini Ibn Ahmad Muhammad Badawi Jamalalei rahimahullahu, Mungu abrahamu. Sheikh Aludini ni baba yake Sheikh Izzuddin, kwa wale wasiomfahamu, ndiye aliyekabidhiwa madrasa hii. Waislamu wa Magogoni walijenga hiyo madrasa kwa kuongozwa na mtu mmoja aitwa Swalum Mkoga, akaamua kumkabidhi Sharifu ili atoe elimu, na Sharifu akampa kijana wake ambaye ni ABALQAASIM, mimi ninayezungumza hapa, ili niwe mudiri katika hiyo madrasa. Kawa anasomesha hapo, tukafanikiwa kutoa wanafunzi wengi tu. Sasa madrasa kama mnavyoiona hali yake hiyo hapo. Hii madrasa inahitaji ukarabati, mabati kama mnavyoyaona hayo, rangi hiyo imeshapauka. Madrasa hii hapo ilipo, wanafunzi hawasomi siku za jua wala hawasomi siku za mvua. Maanake wakati wa jua, jua linaingia humu ndani, joto kali, hawawezi kusoma. Wakati wa mvua, mvua inaonyeshea humu ndani, hawawezi kusoma. Kwa madrasa imekuwa ni kama jengo tu, wanafunzi badala yake wanasoma pembeni mwa hii madrasa, kama mtakavyowaona hapa, ni hawa hapa wanasoma pembeni ya hii madrasa. Madrasa ni hii hapa, wao wanasoma hapa. Huo pembeni unaona ni msikiti huo. Kwa nini wanasoma hapa? Kwa sababu hawawezi kusoma katika madrasa kwa mazingira niliyokuambia. Sasa mimi nilighibu muda mrefu kidogo, nikawakabidhi vijana waendeshe masomo hapo. Sisi tulikuwa tunafanya kazi zingine za kidawa, tunasafiri mikoani, nje ya nchi. Kwa hiyo sasa madrasa ndio imekuwa katika hali kama hii. Nimeamua kurudi hapo kwa ajili ya kusomesha watoto wetu, na tunasomesha watoto wadogo. Kama mnavyoona hapo, watoto wadogo hawa wanaanza, wengine alifu, wengine ndio kwanza wanasoma juzu amma, kama mnavyoona hapo. Madrasa ni hiyo hapo, na hao ndio vijana wanaingia. Unaona hao watoto wa kike pia wako hapo, tunawasomesha. Sasa mimi nimeamua kuingia katika madrasa kindakindaki sasa kwa ajili ya kutoa elimu ya dini kama tunavyoifahamu, na dini inaanzia hapa kwa watoto wetu. Mazingira ni hayo, hiyo hapo madrasa. Sasa nawaomba wadau wote mtakaoguswa kwa namna moja au nyingine, hii madrasa nataka tuikarabati, na mwalimu ni mimi mwenyewe. Nataka tuikarabati, na siku ya kuifungua baada ya karabati tutafanya shughuli kubwa kuwapongeza na kuwafanyia dua wadau wote ambao mtakuwa mmeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuikarabati. Tuirudishe upya, na nataka nikae hapo niendeleze harakati za kimasomo hapo. Sasa tunachohitaji kwa mujibu wa mafundi, mnaona hapo kuna kama matoleo hapo, ukiangalia utaona hapo kama kuna matoleo kidogo. Hii madrasa inatakiwa itanuliwe, iongeze chumba kimoja hapo hapo pembeni. Kwa mafundi wanatuambia wanahitaji tofali 500, wanahitaji mabati 20, wanahitaji mifuko ya simenti 7, wanahitaji nondo 12, nondo 6, samani, nondo 6, lakini wanahitaji na gari la mchanga, wanahitaji kokoto, wanahitaji ndoo za rangi, tunahitaji tuweze kupata mafeni, tunahitaji tupate mazulia na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuikarabati madrasa. Ni hiyo hapo kama mnavyoiona. Awali hapo walikodi jamaa wa nasari wakawa wamechorachora maeneo yao, na sisi nataka tuirudishe pia nasari ya Kiislamu, watoto wetu wape elimu zote mbili. Kwa hivyo madrasa ni hiyo kama mnavyoiona. Naomba wadau wote, kila atakayeguswa aweze kuchangia sadaka yake. Utachangia kwa namba hii 0713 20 50 10, 0759 20 50 10. Wale wa Tanzania utachangia kwa namba ya 0713 20 50 10. Hata kama uko nje ya nchi tumia ya 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10. Kwa wale mlioko Kenya mtatumia 0757 32 90 20, 0757 32 90 20 ndio namba ambayo mtaitumia kwa wale ndugu zangu mlioko Kenya. Shime alaikum, tushirikiane, sisi tumejitoa katika hili. Wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah, mtakachokitoa kwa ajili ya kheri mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizi ndio kheri zenyewe. Haya, shime alaikum, tushirikiane wadau. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Asantum wa jazakumullahu khaira.